Cha kwanza kabisa tunamshukuru Mungu kwamba tumesafiri salama na kurudi salama, ingawa safari ilikuwa ndefu kidogo. Tumetumia siku nyingi kusafiri kulikoni kucheza, lakini tumerejea salama na wachezaji wote wako kwenye afya nzuri. Jambo la pili ni kwamba sisi tumejiandaa kwa ajili ya mchezo marudio baada ya mchezo wa awali, na tumejiandaa tukiamini kwamba au tukijua kwamba tuko nyuma kwa goli 1-0. Kwa tuko nyumbani kujaribu kuhakikisha kwamba tunarudisha matokeo yale na kupata matokeo mazuri zaidi ambayo yatufanya tusonge mbele kwa ajili ya mechi inayofuata.
Kwa aina ya maandalizi ambayo ameyapata baada ya mchezo wa kwanza pale Mauritania, kupata nafasi pale Dakar Senegal na kisha hapa nyumbani, unayaona kwamba kuelekea kwenye mchezo wa marudiano hapo kesho uko tayari?
Tuko tayari kwa sababu cha kwanza matayarisho ya awali tulifanya tukiwa hatujui ubora na udhaifu wa timu pinzani, lakini faida ambayo tumepata ni kwamba tumecheza mechi na tumeweza kuona ubora wao uko wapi na madhaifu yako wapi. Kwa hiyo matayarisho yetu muda wote yalikuwa yakilenga kuhakikisha kwamba tunaweza kuondoa kasoro ambazo zilikuwepo kwenye mechi ya awali, lakini kuboresha yale ambayo tunaamini yatatoa matokeo mazuri. Baada ya mchezo ni kweli tulifanya mazoezi nchini Senegal kwa kipindi kimoja, na tumerejea Tanzania, tumeweza kupata siku mbili nyingine za kuweza kufanya mazoezi na leo tutakuwa na mazoezi ya mwisho kuelekea mchezo wetu wa kesho. Lakini kwa upande wa mbinu na ufundi tuko vizuri, tunaamini kabisa kwamba tutafanya bora zaidi ambavyo tumefanya kule ugenini kwenye mchezo wa kwanza. Lakini naamini kabisa na hata wachezaji wangu tukikaa tunazungumza kwamba tunasikitika sana Watanzania hawakupata nafasi ya kuona hii mechi. Kama mngeiona hiyo mechi ambayo tumecheza Sudan na huko Mauritania, naamini kabisa kwamba leo mngekuwa na maswali mengine ya kuzungumzia. So kwa the way ambavyo tumeperform kule, kazi yetu kubwa sisi ni kuhamisha performance na kuileta hapa. Lakini pia tumefanya vikao kadhaa na wachezaji. Tumewaambia hili jambo ambalo linazungumzwa na linaonekana na mizizi Tanzania kwamba timu za Tanzania especially Taifa Stars imekuwa haifanyi vizuri katika uwanja wetu wa nyumbani. Kwa hiyo kazi kubwa iliyokuwepo ni kuhakikisha hili jambo haliwezi kuwa endelevu, haliwezi kuwa ndio slogan ya Watanzania kwamba Taifa Stars haifanyi vizuri katika uwanja wa nyumbani. Naamini tukiweza tu kuhamisha performance ambayo tumeifanya Mauritania kuileta hapa, kila mmoja atastajabu kile ambacho kimetokea kule. Kwa hiyo niwaambie kwamba kila wakati nimekuwa nikiomba Mungu kwamba vijana wangu waendelee na hiyo slogan iliyokuwepo na wanafahamu hilo jambo ambalo lipo, na kesho naamini kabisa kwamba mtaiona Taifa Stars tofauti kabisa katika uwanja wa Mkapa.
Yes, nadhani mengi mazuri mwalimu ameyaongea, lakini kwa uchache sana nadhani swala la sisi kufuzu moja kwa moja kwenda kwenye haya mashindano ndio kitu ambacho Watanzania wengi wanachukulia kwamba ni mchezo ambao utakuwa tu wa kawaida, lakini kwetu kama wachezaji nadhani tuko kwenye mapambano mazuri, na isitoshe kwa namna ambavyo kikosi chetu kilivyo, tumekuwa na wachezaji wenye kiu ya mafanikio na kuona kwa namna gani wanatumia mchezo huu kama platform ya wao kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo kitu ambacho naweza nikawaeleza Watanzania ni kwamba wana kila sababu ya kujivunia wachezaji ambao wako kwenye timu kwa sasa, na wachezaji sisi ambao tuko kwenye timu tuko tayari kwa kupambana kuhakikisha kwa namna moja ama nyingine tunatengeneza future yetu nzuri ya kesho na kuwaonyesha Watanzania kwamba hii ni Taifa Stars na kila mtu ana jukumu la kuipambania Taifa Stars na kuhakikisha kwa yoyote ambaye anapata nafasi ya kuvaa jezi ya Taifa Stars anafanya kile kilicho bora kwa manufaa ya taifa hili bila kujali tumefuzu au hatujafuzu, kwa sababu tuko na vijana ambao wana kiu na uhitaji mkubwa wa kuweza kufanya makubwa kwenye nchi yetu, lakini pia kufanya mazuri kwenye maisha yao na familia zao kwa ujumla. Kwa hiyo tunawakaribisha Watanzania wajitokeze kwa wingi kwa ajili ya kutusapoti, na mwisho sote tutoke kwa furaha kwa kuweza kufuzu hii raundi ya mwanzo kuelekea raundi inayofuata.